Nikualike popote pale ulipo mtazamaji, huu ni Mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka vile vile unaweza ukatuandikia barua pepe kwenda mjadala@eatv.tv kama unapenda kushiriki. Ni kipindi ambacho kinahusisha masuala mbalimbali ya kimaendeleo katika nyanja za siasa, uchumi, mambo ya kijamii, masuala ya kisheria na yote ambayo yanalihusu hili taifa. Siku ya leo tukizungumzia ni utaratibu gani ambao moja kwa moja utafaa kuwapa mikopo vijana, wanawake na wenye ulemavu. Kikubwa zaidi hapa tukilenga vijana. Halmashauri zote nchini zinatakiwa zitenge 10% ya mapato yanayopata kwa ajili ya kuwakopesha vijana. Alafu wakishakopeshwa vijana wataenda watafanya mashughuli yao wakiwa kwenye vikundi, alafu warejeshe. Lakini hivi ninavyokuambia, tarehe 13 mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizielekeza halmashauri zote ambazo ziko hapa Tanzania kusitisha kutoa fedha za mikopo kwenye makundi maalum ya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Na ni kwamba halmashauri hizo zinatakiwa zisitishe hilo zoezi kuanzia mwezi Aprili mpaka mwezi Juni, yani mpaka mwezi wa 6 mwaka huu hakuna kutoa mikopo. Kwa nini? Kwa sababu serikali inajipanga kuweka mfumo mpya wa kutoa mikopo. Na hiyo ni kwa nini? Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Charles Kichere inaonyesha halmashauri nyingi zilitoa mikopo ambayo haijarudi. Mifumo ya kuwadai vijana waliochukua iko hovyo, na ukijaribu kuangalia ripoti ya Kichere inaonyesha kwamba fedha nyingi sana zilifujiwa kwenye halmashauri. Mheshimiwa Rais alipoipokea ile ripoti mwezi Machi tarehe 29 akaagiza uje mfumo mpya. Labda ni hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa katika kipindi ambacho serikali inakuja na utaratibu huo. Utaratibu uweje ni swala ambalo tuko hapa ndani ya studio tukijadili na wadau. Niko na Boniface Jacob, huyu ni meya wa zamani wa manispaa katika eneo la Kinondoni na Ubungo. Boniface Jacob mpaka anaondoka, kwa mujibu wake aliwakopesha vijana takriban shilingi bilioni 20. Lakini atakuwa na Lugano Kalinga, huyu ni kijana ambaye yuko karibu na mstahiki meya hapo. Yeye aliapply mkopo kwenye halmashauri akakosa. Umeona balaa linapoanzia hapo, na ana sifa. Lakini niko na Haika Limo, ni mjasiriamali. Dada huyu mjasiriamali mzuri kabisa, muuza viatu vyake, yuko na mashughuli yake, hataki masuala ya kuajiriwa, hataki. Yeye alipata kigugumizi cha kuapply mkopo, bwana nitapata kweli? Kwa sababu kila akienda vijana wenzake anamwambia, bwana ukienda unazungushwa zungushwa wewe, mwishowe mpaka unapata jasho limekutoka. Lakini nitakuwa na David Sospita. David yeye ni kijana ambaye aliapply mkopo akapata mkopo wa halmashauri akapata. Nyote karibuni sana ndani ya studio.
Asante.
Lugano Kalinga ambaye uli apply mkopo ukakosa, upo karibu na jungu kuu, meya wa zamani hapo, nadhani ndiko unakoelekea. Nianze na wewe, kwa nini ulikosa mkopo?
Samsoni, mimi kwanza nishukuru wazo la serikali kuja na hii sera ya kuwakopesha vijana, walemavu na wanawake. Ni sera ambayo ni nzuri sana na ni sera ambayo kwa hakika ilikuwa inaenda kuwainua au kutuinua vijana katika sekta mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni pia. Lakini niwe wazi kwamba upatikanaji wa hii mikopo ya 10% malighafi ya halmashauri una changamoto. Changamoto zipo kubwa na kubwa sana. Maanake changamoto tunazipata kutoka kabla hujapata mkopo, wakati wa kupata mkopo na baada ya kupata mkopo. Kwa hiyo changamoto zipo sehemu nyingi. Sasa kwa nafasi yangu nizungumzie baada ya kupata mkopo, maanake ndio sehemu ambayo ni sehemu stahiki katika nafasi yangu. Kwanza kabisa changamoto kubwa ambayo inatukumba sana vijana kwenye upatikanaji wa hii mikopo ni kwamba ile hatua za awali kabisa za kukipata hicho kikundi ambacho unaenda nacho kwa ajili ya kuomba mkopo. Ni ngumu sana kuaminiana kwamba mimi nimchukue Sospita, nimchukue Samson, twende tuungane, tuwe na wazo la pamoja. Unakutana na vijana ambao wewe una wazo hili lakini wenzako hawaliafiki. Unakutana na wazo ambalo kuna mwingine analo lakini yeye haliafiki. Kwa hiyo inafika sehemu kwamba tunasema basi twende mkuku mkuku hivyo hivyo tupate hela, na ikiwezekana basi hizo hela mwishoni unashangaa haziendi kufanya kile ambacho mlikinuia, zinaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Nikitolea tu kulingana na utafiti mdogo ambao niliweza kuufanya, kwa sababu baada ya kukosa mkopo nilifanya utafiti mdogo, nikaja nikagundua kwamba kumbe kuna mitaala ambayo imewekwa, kuna baadhi ya vijana ambao yawezekana kwa namna moja au nyingine wanakuwa katika nafasi ya juu zaidi ya kupata mkopo kuliko vijana wengine.
Kumbe tunaona wale mabepari, wale maadui wawili wa kibepari, maana yake nikizungumzia rushwa na ufisadi, wameikumba sana kwenye huu mfumo wa upatikanaji wa mikopo. Kwa hiyo tunaona rushwa na ufisadi vimeingilia kati katika upatikanaji wa hii mikopo. Na tunasema hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais katika ripoti yake, katika kupokea ile ripoti alizungumza wazi kwamba wanasiasa tayari wameshaingilia mfumo. Akasema wazi kabisa kwamba kwa sababu hizi fedha zipo katika muundo wa halmashauri za mitaa, maana yake tunaona kabisa madiwani na wabunge wapo ndani. Kwa hiyo kunatokea wakati ambapo hawa wabunge na madiwani wanakuwa katika mazingira ya kuwanufaisha wapiga kura wao.
Kalinga, wakati unaendelea kwa chini ya dakika moja kabla hujapisha wengine wazungumze. Kwa hiyo wewe ulikosa mkopo kwa sababu unahisi ama unaona kwamba kulikuwa kuna ufisadi. Toa points zinazo ambazo tunaweza tukazinukuu hapa. Kwa moja, ulikosa mkopo kwa sababu katika halmashauri gani kwanza?
Ilikuwa ni halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Ni mkoa wa Iringa.
Wilaya ya Kilolo, Iringa kule. Mwaka gani hiyo?
Mkoa wa Iringa. Ilikuwa ni mwaka 2021.
21. Na ulikuwa na kikundi chako lakini tayari.
Yeah, kikundi changu.
Kwa nini ulikosa mkopo?
Sababu ya kwanza ni kwamba tulikuwa hatuna matakwa ya pamoja, wazo la pamoja.
Kwa hiyo mlikuwa na matatizo wenyewe vijana, sio halmashauri.
Yaani sio halmashauri, ni matatizo pia kwa sisi wenyewe.
Sawa.
Yaani sisi wenyewe halmashauri kuna shida, lakini pia sisi kuna shida.
Kwa hiyo halmashauri haikuwa na shida. Mlipata shida gani halmashauri kama nyinyi mna shida?
Shida ya halmashauri ni kwamba mifumo ya upatikanaji ina changamoto.
Okay.
Ya, mifumo ya upatikanaji wa ile mikopo ina changamoto.
Sasa mngeipataje wakati hamkuwa na kundi ambalo liko strong?
Kundi letu niseme wazi kwamba hiyo ni moja ya changamoto ambayo sasa nimekuja kuizungumzia kwamba baada ya kukosa mkopo ikabidi niingie chini nifanye utafiti.
Okay.
Nikaja nikagundua kwamba tatizo kumbe alikuwa kwenye halmashauri, pia sisi vijana wenyewe ni changamoto.
Asante sana Kalinga. Mheshimiwa Meya wa zamani, endelea kunukuu wakati nazungumza na vijana. David Sospita, wewe ulipata mkopo. Hebu niambie, ulilala na viatu kama vijana wanavyosema ama ulipata kiulaini kabisa kabisa, mambo yalienda poa?
Samson, kwanza ni shukuru kwa hii nafasi. Nianze kwa kusema kwamba utaratibu wa serikali wa kutoa 10% ya sasa kwa vijana, wazee pamoja na walemavu, wanawake pamoja na walemavu ni utaratibu mzuri sana ambao pengine kama ungefanyika kama namna ambavyo ulitarajiwa kufanyika au kama namna ambavyo mpango wa serikali ulikuwa, kama ungetekelezeka vile vile mpaka sasa hivi, tunategemea tungekuwa na kundi kubwa sana la vijana ambao wangekuwa wamepiga hatua na kutoka kwenye kutegemea hii mikopo ya serikali kwenda kwenye mikopo ile mikubwa ya kutegemea taasisi za kifedha.
Sogeza kidogo.
Wangekuwa wanakopesheka tayari, kwamba wangekuwa wameshapiga hatua. Kama ingekuwa ni kwenye biashara, wangekuwa na uwezo sasa wa kusimama wao kama wao na wakaomba mkopo kwenye taasisi kubwa na wakakopesheka.
Okay.
Nianze kwa kusema kwamba haikuwa rahisi sana kuweza kupata mikopo kwenye halmashauri kwa sababu inahusisha mchakato mrefu kidogo. Na zaidi pia inahitaji uvumilivu kwa sababu kuna muda unafika mpaka juu lakini unarudi tena kuanza awali.
Chini.
Kwa ule mchakato mzima haukuwa mfupi. Japo tunashukuru Mungu kwamba tuliweza kusajili kikundi na tuliweza kufuata zile process zote kama walivyokuwa wameelekeza. Na mwisho wa siku, kwa sababu wazo letu pia lilikuwa lina mantiki na lilikuwa linalipa, kwa hiyo lilionekana linaweza likafanywa kazi na likawezeshwa na likaweza kusaidia vijana katika kikundi chetu sasa kuweza kufanikisha lile wazo na kuweza kupiga hatua sasa kwenye eneo la uchumi.
Mlikuwa mnataka shilingi ngapi mkafanikiwa kupata?
Sisi kwenye kikundi chetu, kwa sababu kwa kipindi kile vikundi vilivyowasilishwa vilivyotuma maombi vilikuwa ni vingi. Sisi tulihitaji kama milioni 20, lakini kiasi ambacho tulipata ilikuwa ni milioni 10. Na ile sasa iliweza kutusaidia katika hatua za awali. Tulikuwa tuna project moja ya kilimo, unaona, katika maeneo ya wilaya Bariadi kule. Kwa hiyo tuliomba mkopo na ile pesa kwa kiasi fulani iliweza kutusaidia kwa sababu tuliweza kufanya investment, lakini pia tuliweza kupokea matokeo kupitia kile kidogo ambacho tulianza nacho.
Kwa kifupi sana, kwa nini unasema kuna wakati mambo yalikuwa ni magumu mpaka mkaa mnasema kama mnakata tamaa? Kuna kozi gani? Mna kikundi kizuri, mna vigezo vyote, tena fedha mliomba mkapewa nusu, na kati ya halmashauri nasikia zina mijihela sana. Nini ambacho ilikuwa ni changamoto Na unahisi mkalala na viatu mlivyoupata siku ile?
Nadhani changamoto kubwa kwenye ufuatiliaji wa hii mikopo nadhani ni mfumo mzima uliokaa unaosimamia utoaji wa mikopo.
Okay.
Mtu anaanza kwenye ngazi ya kata, baada ya kutoka ngazi ya kata akishaenda ngazi ya wilaya, kuna hatua ikifika, yani umeshakuguliwa kila kitu, wanahitaji kuja kuhakikisha. Unaona, kwenye halmashauri zingine walikuwa hawatoi mikopo kwa watu ambao wana wazo tu la biashara au wazo la kufanya kitu fulani. Walikuwa wanahitaji tayari muwe mmeshaanza kuoperate, kufanya kazi. Kama ni biashara mmeshaanza biashara, kama ni kilimo tayari mmeshaanza kukifanyia kazi. Kwa hiyo ikifika mwisho kule hivi, ili watoe mkopo, wanahitaji waje wakague, wajiridhishe kweli hawa wana kikundi, kuna kitu ambacho wanakifanya. Lakini ukifuatilia kanuni za namna ya utoaji wa mkopo huu 10% umeelekeza kwenye halmashauri kwamba halmashauri zote zinatakiwa kutoa kwa kuzingatia hivyo vigezo vya pande zote mbili, kwa sababu tuna vijana ambao wanatoka vioni ambao hawajafanya chochote kwenye mazingira ya mitaani kwao au katika halmashauri zao, kwa hawana chochote cha kuanza nacho, ambao hao tunawaconsider hasasa kwa kuzingatia ile business plan.
Kwa iliwachukua muda gani kupata fedha?
Ilichukua ni kama miezi 8 hivi.
Miezi 8. Halmashauri gani?
Ehe, Bariadi.
Bariadi.
Yes.
Asante sana David Sospita. Haika Limo, kabla hatujaja kwa Boniface Jacob, meya wa zamani Kinondoni na Ubungo hapa, anaendelea kunukuu vijana wanaongea nini. Wewe kwa nini una sita sita kuchukua mkopo na wakati ni mjasiriamali unahitaji kupanuka kibiashara
Kwanza, to be honest, siamini kwenye kupata. Yani kutokana na the way mfumo, yes, the way mfumo mzima yani ulivyo.
na unaishi Kinondoni, Dar es Salaam?
So yani nakuwa very skeptical, sijui niseme, yani nasita kwa sababu nahisi, kwa sababu naona wengi, okay, nina mdogo wangu wa kiume ambaye alijaribu kuapply na kufanya the procedure, lakini yeye mwenyewe aliishia katikati kwa sababu ya procedure yani ni ndefu sana. Kwa hiyo I've never really tried kwa sababu yani naona kama itakuwa tu ndo vile vile, itakuwa tu ndo vile, kwa sababu kuna vikwazo vingi. Cha kwanza I would say ni hiyo kwamba uwe na kikundi cha watu kama kaka alivyosema hapo, wenye wazo moja, alafu pia mtokee sehemu moja. Yani it's very difficult kwanza kukusanya fulani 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 wa sehemu moja. Yani kwa nini isiwe kwamba kuna ka ulaini hapo kwenye kutafuta kikundi chako, yani kuwe very fluid. Alafu kingine ni time frame ya mkopo, kuwe kuna specific time frame ya mkopo. Sasa hiyo I think hamna, yani haujui lini unapata. Kwa hiyo kama hivi let's say una your project going, unataka kitu kikupush, ndo unatafuta huu mkopo, it's very difficult sababu hujui when you are getting it. Yani hauna time.
Lakini unahitaji sana mkopo.
Mimi nahitaji sana, of course. Mimi nahitaji sana, lakini naona kama sijui kwa Kiswahili, yani it's too good to be true. Yani inaonekana kama it's very difficult kupata kutokana na,
Kwa hiyo wewe mazingira ya wenzako waliong'atwa na nyoka ukasema sipiti tena huu msitu.
yes. Definitely I think.
Okay. Kwa anahofia kwa kutumia vigezo. Boniface Jacob, karibu sana bwana. Kwa kuwasikiliza vijana wako Lugano huyo hapo, David pamoja na Haika. Na wewe ulikuwa ni meya kabisa kabisa, tena zikawa zikifika kwako ndo unaidhinisha. Umemsikia anakuambia hapo David kwamba mtu anafika mpaka kwako anarudishwa tena kata, na mlolongo huu mrefu. Una yapi ya kuzungumza wakati tukijadili utaratibu ambao serikali sasa inajipanga kuja nao kuwakopesha vijana
Mimi nafikiri turudi nyuma kwenye historia ya hizi hela. Historia ya mfuko wa vijana, wanawake na watu. Kwanza ulianza ulikuwa ni historia ya mfuko wa vijana na wanawake. Baadaye wakafanyia marekebisho wakaongeza na watu wenye ulemavu baadaye kidogo.
wenye ulemavu?
Lakini kihistoria fedha hizi ndo zilianza na lile jina, sijui kama vijana wengi kipindi hiko walikuwa tayari wako kwenye utafutaji. Ilikuwa inaitwa mabilioni ya JK mwaka 2006 baada ya Kikwete kuingia madarakani, ambao utaratibu wake wenyewe walipewa tu wajasiriamali na zenyewe hazikurudi zote, mabilioni ya JK yote yalipotea. Na sikumbuki exactly ilikuwa figure kiasi gani, lakini zilikuwa ni hela nyingi sana ambazo aliahidi kwenye kampeni yake 2005 kwamba atakapoingia atakuwa na uwezeshaji kwa ajili ya ujasiriamali na vijana.
Kwa zikatoka hela kwa baadhi ya makundi, tasnia, labda wasanii, wajasiriamali na nini. Zilipopotea wakaja sasa na kwamba tuanzishe kitu ambacho kwanza hela zitolewe chini kwenye mitaa, katika serikali za mitaa, lakini vile vile tuanzishe kitu ambacho kitafahamisha watu wao wanarudisha ile pesa, ndio ikaitwa revolving fund. Ni pesa wewe ukikopa unavyorudisha anapewa na mwingine, atakaporudisha mwingine anapewa na mwingine, ndio revolving fund. Yaani ni mfuko, halmashauri inaendelea kuichangia, lakini mfuko unatuna. Ina maana kama halmashauri inaanza na bilioni 1, mwakani na bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4, zinakuwepo zile. Lakini kule walikuwa wamepewa watu 100, wakapewa watu wengine, wakapewa watu wengine. Kwa baada ya muda ukakuta labda mmefika watu 5,000, lakini unaanza kupewa watu 1,000. Mwakani unapewa tena wengine 1,000, mwezi fulani unapewa wengine 1,000. Kwa hiyo ni revolving fund asili yake, kutofautisha na zile hela ambazo JK alitoa yakaitwa mabilioni ya JK. Fedha hizi zilianza kutolewa mwaka 2010 wakiwa wanasiasa wanaelekea kwenye kampeni, na zilitungiwa sheria bungeni na kanuni zake, lakini hazikuwa maarufu kabisa. Hamna mtu alikuwa anajuaga kwamba kuna pesa za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hakuna mtu alikuwa anajua. Ni mpaka sisi wengine ambao tuliingia halmashauri hizi, sasa Dar es Salaam, tumepata mabadiliko 2016 baada ya kuingia baadhi ya mamea hapa wa upinzani. Moja ya funguo tulienda kufungua store ni kwenda kufungulia tenki ya ili hela, tulizikuta nyingi sana na tukaambiwa utaratibu. Mimi mwenyewe nilikuwa meya miaka 5, sikuwahi kujua kama ile halmashauri yangu ya Kinondoni inatoa. Lakini nilipokuja kuwa meya sasa, baada ya kuwa diwani mwanzo kutoka 2010 mpaka 2015, katika udiwani wangu sikuwahi kuona pale taarifa yoyote kwamba wanatoa pesa. Lakini nilipokuwa meya sasa, naingia kwenye kamati ya fedha, mipango ya halmashauri, ndio naanza kuona yale masurufu na akaunti mbalimbali. Kauliza hii akaunti na nini, kaambia bwana, hizi ni fedha tunazitoa lini. Kwa cha kwanza ni kuanza kuzifanyia kampeni. Tulifanya kampeni kubwa sana Dar es Salaam. Halmashauri zingine zikaiga, na baadhi ya wabunge wakuwa wachoyo wakawa wanasema igeni Dar es Salaam, igeni halmashauri za Dar es Salaam. Sisi tulifanya kampeni kabisa, ni kufanya mikutano, kukutana na waandishi wa habari, tukizitoa tunatangaza, tunaambia vijana njooni, njooni, njooni. Na baada ya hiyo 2016 17 nadhani zikabadilika kidogo, ndo zikawa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sasa zikaenda ikaonekana sasa ni mabilioni mengi. 2019 wakazitungia sheria tarehe 5 mwezi wa 4 2019, tangazo la serikali namba 286 ambalo sheria kwenye serikali za mitaa ilikuwepo tangu marekebisho ya 2017 sura namba 290, lakini kwa maana ya kifungu cha 37A kikatungiwa kanuni sasa ambazo ndo za utoaji, namna gani ya utoaji, kwa sababu kila halmashauri iko pale ndani jojo, kila halmashauri iko na utaratibu wake. Ukija Kinondoni tunatoa hivi, ukienda Ilala wanatoa vile, ukienda Temeke wanatoa vile, ukienda mkoa wa Pwani wanatoa vile. Kwa hiyo hapana hapana, wakasema TAMISEMI watengeneze kanuni ambazo nchi nzima sifa ni zile zile, utoaji utakuwa ni ule ule, kiasi ni kile kile, urejeshwaji utakuwa ni utaratibu. Yaani kanuni zile zinasema nani atakiwa kupata, nani asipate, nani akipata atapata kiasi gani, nani akose. Kwa hiyo 2019 ndo wakatunga hizo kanuni. Lakini kipindi hicho tayari hela zipo, zilikuwa huko nyuma zinazunguka na zinatolewa. Katika kanuni zile za 2019 zilizotungwa na Waziri Jafo, ni kanuni nzuri sana. Zikifuatishwa, hamna mtu atalalamikia rushwa, urasimu wala ufisadi.
Kama hao hapa.
Hamna, zikifuatishwa. Kanuni nzuri. Unajua mzee mmoja aliniambia hata sheria yetu ya kodi Tanzania ndo baadhi nchi ya Afrika walizichukua waka copy and paste. Na hizo nchi zinatuongoza, zinakusanya kodi kuliko Tanzania. Sasa kanuni hizi ambazo zipo za mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ukizifuatisha hakuna kijana atalalamika. Kwa mfano yule amesema kwamba sisi tumetoka chuo kikuu, tunatakiwa tukakaguliwa mawazo na nini mradi wetu kama kikundi kinafanya shughuli gani. Kanuni ya 7 kanuni ya 7 sehemu ya 4 inaeleza wazo. Yaani vijana wanaweza wakakopea wazo. Sio mpaka tu tuna maduka, tuna masoko. Kanuni inasema kwamba vijana wanaweza moja ya kitu ambacho wanaweza wakaenda kukopea ni wazo, idea, kwamba mmetoka chuo mna idea.
Ni wazo. Idea.
Ni kanuni ya 7, ni kanuni ya 7 3 B sehemu ya 3, wazo la biashara. Kwamba nakala halisi zifuatazo: taarifa ya akaunti ya kikundi, Barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji wa kijiji au mtaa kwa kadri itakavyokuwa na mtendaji wa, au itakavyokuwa na mtendaji wa kata. Na tatu, wazo la biashara ndio mnalopeleka. Hamwendi kupeleka sasa sijui benki statement kwamba tuliuza tukanunua, hamna.
Mnarudishwa kata.
Hayo za hamna. Kwa hiyo zikifuatishwa hizi kanuni hizi pamoja na madhaifu ya shughuli zenyewe, hawa waliotunga kanuni hizi wakizifuatisha hata dakika moja, hakuna malalamiko, hakuna upotevu wa hizi hela, hakutokuwa na vikundi hewa na hakutokuwa na ubadhirifu.
Okay. Okay.
Shida kubwa ni kwamba waliotunga kanuni wamewapa watu wasimamie kanuni, waliopewa wasimamie kanuni wamezitupa kwenye madro, wanatumia mawazo yao na akili zao.
Hawazifuati.
Lazima watasumbua watu na wataiba hizo hela.
Aha. Sasa Bwana Jacob Boniface, serikali inaposema inataka ije na mfumo mpya, tafsiri yake ni nini? Wewe unaona nini? Kama kanuni ni nzuri na wewe unasema hazisimamiwi, na waziri mkuu tayari ameshastopisha halmashauri zote msitoe mikopo mpaka mwezi Juni tutakuja na utaratibu mpya. Kutakuwa na miujiza gani sasa mipya?
Waziri mkuu kuongea ni serikali imesikia. Waziri mkuu kustopisha ni serikali imetusikia. Kusema inakuja na utaratibu mwingine, hapo imetupiga chenga. Hatua itakiwa hivi, waziri mkuu ametoa tamko, ametolea tamko pesa hizi za wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni hatua kubwa sana, mafanikio kwamba sisi wapiga kelele tumesikilizwa, kwamba kuna wizi, kuna wizi na watu tunapotea.
Okay.
Lakini kilichotakiwa kufuata sio taratibu mpya. Kwanza hela hizi zitakiwa zijengewe heshima.
Okay.
Yaani watu watoke kuziona ni hela za bure, waanze kuziona ni hela za umma. Kwa sababu wakopaji wanaziona za kujichotea kama pombe ya ngomani, hainaga mwenyewe.
Watu wanachota tu.
Pombe ya ngomani likishaka pipa pale la ulezi au la puya au la nzuki au la ulanzi, na kuna shughuli pale amnage sijui umekunywa ngapi udaiwe.
Ndio pesa za halmashauri.
Utakapomaliza kibaba chako utarudi tena. Kwa hiyo hizi pesa kuna watu wameziona ni pombe za ngomani, wanajichotea. Katika hao watu wapo kwa kundi la kwanza wakopaji wenyewe. Kuna watu wanaenda halmashauri wanaambiana ni pesa za bure, yaani ukizipata umemaliza, hakulai mtu. Na wanaotoa wanaona mbona hao wanachukua wanaondoka moja kwa moja, hawarudi.
Okay.
Hata ungekuwa wewe, yaani wewe umekaa unatoa siku ya kwanza, unatoa siku ya pili, na yule ana moyo, ni binadamu. Anagundua kwamba mbona hazirudi, anamwambia mwenzio, wewe hutaki.
Okay.
Mimi bwana nina shida na kodi na kule kinyumba sijamaliza na kiwanja. Sasa kikundi yao hapo ndio kinapozaliwa.
Okay.
Ukifuatisha hizi kanuni haiwezekani ukawa na kikundi hewa. Ukifuatisha hizi kanuni.
Kanuni ya ngapi hapo? Mzee wa vifungu.
Kanuni hii ya 7 inasema utaratibu wa uombaji wa mkopo. 7.1 inasema mamlaka ya serikali za mitaa zitawajibika kutoa tangazo kwa umma kwa dhumuni la kutaarifu umma na vikundi vilivyosajiliwa vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuhusu kuwepo kwa fedha zilizotengwa kwa ajili ya mikopo ya vikundi hivyo. Kwamba mkurugenzi anasema kuna hela tunatarajia kutoa, anzeni kuomba.
Okay.
Tangazo ndo sijui vijana kama kuliona.
Yes, sawa.
2 7.2, kikundi kitachokusudia kuomba mkopo kitatakiwa kujaza fomu maalumu itakayotolewa na mamlaka ya serikali za mitaa husika. Kuna fomu kumbe unajaza. 3, bila kuathiri masharti ya kanuni ndogo ya pili hiyo ya fomu. Fomu ya maombi ya mkopo itaambatanishwa na nakala zifuatazo. A 1, kikundi, katiba ya kikundi. 2, cheti cha usajili wa kikundi. 3, kwa vikundi vilivyojishughulisha na biashara, leseni ya biashara. Kwa vikundi ndo tunarudi pale, sio takwa la lazima.
Hii Boniface unazungumzia iko nchi nzima hii.
Hii ni kanuni ya nchi nzima, imesainiwa na Waziri wa TAMISEMI Jafo tarehe 5 mwezi wa 4 2019.
Nchi nzima. Kwa hiyo Bariadi huko, Kilolo.
Wote ndo wanatumia kanuni hii wote.
Okay.
Sasa katika hivyo viambatanisho hivyo anasema kwenye 7.2b, nakala halisi za nyaraka zifuatazo. Moja tena, taarifa ya akaunti kutoka kwenye benki ambayo kikundi kina akaunti. Ili muingiziwe hela lazima muwe na akaunti. Ili muingiziwe hela lazima mkafungue akaunti. B2, barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji wa kijiji au mtaa kwa kadiri itakavyokuwa na mtendaji wa kata. Sasa iko hivi, ile barua ya mtendaji wa kijiji au wa mtaa ile unaipataje? Kuna sharti la lazima, Njoo na barua ya mjumbe. Mwenyekiti wa mtaa si lazima ajue watu wote mtaani kwake. Sharti lake lazima amwambie njoo na barua ya mjumbe wa eneo hilo unaloishi, ili aniambie huyu kweli kwenye kitongoji hiki yupo. Kwa mwenyekiti yule mjumbe anakuandikia wewe barua, mtoto wa mzee Devi, Bwana Boniface Mashauri. Sawa sawa? Huyu anaitwa David Boniface Mashauri, ni mtoto wa Boniface Mashauri. Mjumbe anasema wewe nakufahamu bwana, unatakaje? Nataka niende kujitambulisha serikali ya kijiji niombe mkopo. Kwa mjumbe anaandika huyu David Boniface Mashauri ni mtoto wa mzee Boniface Mashauri, mtaani eneo langu, nyumba ya tatu kutoka kwangu, tafadhali msaidie kwa msaada wowote, nukta. Na muhuri wa mjumbe. Unatoka na ile barua na mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa. Mwenyekiti anasema wewe unakaa mtaa huu, maana kuna wapangaji siku hizi wengi, sio lazima mtu akujue. Unaishi nyumba ya mzee fulani, au ni mtoto wa mzee fulani, Naam, mjumbe wako andika. Anachukua barua ya mjumbe, anaanza kujaza naye barua yake nyingine kwamba huyu kweli ni wa mtaa huu, kwa mujibu wa kujiridhisha kwamba mjumbe yule ndio kakuandika. Huyu alikuja hapa David Boniface Mashauri ni mtoto wa mzee Mashauri, basi huyu ni mkazi wa mtaa huu, na kwa kweli mtaa huu tunampa dhamana, tafadhali asaidiwe kwa msaada wowote huku anakoenda. Unatoka na barua ya pili sasa, ile ya mjumbe, ya mwenyekiti wa mtaa, unaenda kata na barua ya mwenyekiti wa mtaa. Kule kata, mtendaji wa kata hajui wananchi wa kata yote, na ni mgeni, wale ni waajiriwa. Inawezekana ametoka Moshi amekuja kuletwa Dar es Salaam, au ametoka Kantalamba ameletwa Dar es Salaam. Yeye anachoangalia kule mtaani kwako unakoishi, mjumbe na mwenyekiti wa mtaa wamejiridhisha wewe unatoka eneo hilo, naye mwenyekiti wa na ndiye mtendaji wa kata anakujazia barua ya kwake, anakutambulisha sasa uende huko halmashauri kupeleka ile fomu.
Barua.
Unaweza wewe ukasema kuna mtu kakimbia na hela hajulikani alipo.
Sio rahisi Boniface huyo akitiririka. Muda mchache ujao, mtazamaji, tutakuja kuendelea na huu mjadala ambao kimsingi unawahusu sana. Endelea kuwa nasi.
Habarisha.
Naam, tukijadili serikali ije na mfumo gani kwa ajili ya kuwakopesha vijana na vijana wote wakopesheke, kwa sababu kwa sasa serikali imesitisha utoaji wa mikopo kutoka kwenye halmashauri kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6. Kwenye ukurasa wa Facebook kuna maoni yako. Innocent Mhina anasema hii mikopo angalau wangetoa kwa mtu mmoja mmoja, mwenyewe sina na mmoja mmoja mwenyewe sina na naikidhi vigezo vya kikundi ni changamoto, kwa sababu unakuta wazo sio la mtu mmoja, kila mmoja ana wazo lake. Ingekuwa ni mtu binafsi inakuwa ni rahisi kurejesha. Bajuni Baisodani anasema mimi naona mtu aje na mdhamini wake na dhamana yake isiyohamishika akopeshwe, sio kuweka kikundi cha watu watano ndo akopeshwe, mmoja akikimbia inakuwa kesi kwao. Kama mimi nataka pikipiki dhamana mdhamini ni naye. Josephine Emmanuel, mikopo mikopo huku mikopo mnawapa okay, amesema mnawapa chama tawala. Asante sana. Hayo ni maoni yako ambayo yanapatikana kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa eatv.tv. Sasa kwa Lugano, kwa kifupi, kwa kumsikiliza meya ambaye amepita, mwenyewe anasema anajipanga kurejea, sijui itaona huko kuanzia 2024 kuelekea 25. Wewe umejifunza nini
Samson, ni kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi zile tatu Afrika inayoongoza kuwa na sera, sheria, kanuni na taratibu bora sana. Ndio maana umemsikia kwamba hata nchi nyingine huwa zinachukua yaani zina copy na kupaste.
huku kwetu?
Shida iliyopo Tanzania ni moja, ni kwamba tunashindwa kuwa na mifumo sahihi ya utekelezaji wa sera, sheria, kanuni na taratibu. Hizo sera anazozizungumzia, kama tungeamua tuwe na mfumo mzuri wa kuzitekeleza, tungefika pale ambapo na mimi nisingekosa mkopo.
Usingekosa mkopo na
Lakini kwa sababu hatuna mifumo mizuri ya utekelezaji wa hizi kanuni anazozitamka, na hata huo mfumo mpya unaokuja, kama utakosa utekelezaji mzuri, upigaji utaendelea kama kawaida. Hata zile bilioni 88 ambazo zimetajwa kwamba zimepotea hazijarudishwa zitaongezeka tena. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba alichokizungumzia meya amezungumza kulingana na mfumo elekezi ambao hiyo mifumo ipo hata tangu miaka ya nyuma. Lakini changamoto kubwa ambayo naiona mimi sio tu kwa halmashauri, sio tu kwa vijana, yani ni sehemu zote, kwamba kwa vijana kuna changamoto, kwenye halmashauri kuna changamoto, lakini kwenye mfumo mzima wa serikali pia kuna changamoto. Kwa hiyo ni muda sasa wa kama tunaelekeza kwamba mfumo wa kibenki au mifumo ya taasisi za kifedha ndio ichukue mfumo mzima wa utoaji wa hii mikopo, nafikiri inaweza ikawa ahueni, lakini hatuwezi kupata suluhisho. Kama tunahitaji suluhisho ni kwamba lazima mifumo yetu iwe mizuri, kwa sababu tunaona falsafa ya mikopo duniani kote ni kwamba hauwezi ukatoa mkopo pale ambapo hakuna kitu kilichoanzishwa. Na mimi nafikiri kwamba wasitoe hela, watoe malighafi ambazo ni vitendea kazi. Maanake kama labda Samson unataka kwenda kuanzisha kiwanda, tukupe mkopo wa mashine ili ukaendelee kufanya kazi. Lakini pia baada ya kukupa mkopo tuwe na utaratibu wa kufuatilia utekelezaji, kwamba baada ya muda fulani tunafuatilia, Samson ulisema unaanzisha kiwanda, ehe, umefikia wapi? Lakini unaona mpaka leo hakuna. Ndio maana hatuwezi kukosa vikundi hewa na wala hatuwezi kukosa vitu ambavyo ni nje kabisa ya utaratibu. Kwa hiyo Bwana Meya amezungumza vizuri sana, amezungumza katika mazingira ambayo kuna sera, taratibu na kanuni, lakini hizo zote haziwezi zikafanikiwa kama hatutakuwa na muundo mzuri wa utekelezaji.
Naam, David Sospeter, kwa mifumo ambayo meya ameelezea hapa ndio iliyokuwezesha wewe na wanakikundi wenzako mmepata mkopo wa milioni 10 kati ya milioni 20. Wakati ambapo serikali inasema inaangalia mfumo mpya, unadhani huu huu alioutaja hapa uendelee ama unasema nini, na umejifunza vitu gani vipya kutoka hapa?
Mimi nadhani meya amezungumza vizuri sana kuhusiana na hizo kanuni, na meya wa zamani wa Kinondoni na Ubungo amezungumzia vizuri sana kuhusiana na zile kanuni na amejaribu kuchambua moja baada ya nyingine.
Meya wa zamani Kinondoni na Ubungo,
Na nadhani sasa mimi kwa maoni yangu ningependekeza kwamba yani kama inawezekana turudi huku huku tulikotoka. Turudi kwenye kanuni.
huku ambako CAG anasema kunapigwa.
Turudi kwenye kanuni, lakini sasa kuwepo na bodi maalum ambayo itaweza kusimamia utekelezaji wa hizi kanuni.
Okay.
Lakini pia ukiangalia kwa upande wa halmashauri na serikali ambazo zinatoa mikopo moja kwa moja kwa vijana, kinachotuunganisha sisi vijana na halmashauri, hatuna kiunganishi pale katikati. Kwa nini kusingekuwa na kiunganishi kati ya vijana na halmashauri, ambacho hicho kiunganishi kitasaidia pia kupaza sauti kwa niaba ya vijana pale ambapo inatokea vijana wamefika kwenye halmashauri fulani na hawajaweza kupata msaada, au wamefuatilia kwa kipindi fulani na imefika wakati wamekata tamaa. Kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa ya vijana ambao wameomba mikopo, waliokosa ni wale waliokata tamaa, na wengine ambao pengine wamepitishwa kwenye misukosuko pale katikati, ikafika sehemu wakaamua kukata tamaa. Lakini huko kukata tamaa ni kutokana na hii michakato mizima ambayo ilikuwepo kwa kipindi cha nyuma, kwamba mtu anafika anapitia process hii, anaenda hapa, anarudishwa huku. Kwa hiyo mchakato ulikuwa ni mrefu. Kwa hiyo turudi kwenye kanuni, lakini kingine itengenezwe link kati ya halmashauri na vijana. Tutengeneze chombo ambacho kitasimama katikati kwa ajili ya kuwasimamia vijana, lakini kupaza sauti ya vijana, lakini pia kusimamia serikali na halmashauri, kuhakikisha katika kila halmashauri husika kuwepo na wawakilishi wa vijana ambao watapaza sauti kwa niaba ya vijana.
Asante.
Unaona? Na kwa kumalizia kabisa ni pia turahisishe huu mchakato mzima. Usichukue muda mrefu mpaka ikafika sehemu kijana akakata tamaa, kwa sababu wengi wao wanatokea vyuoni na wengine pia wako kwenye halmashauri zetu huku, wanatamani wafanyie kazi yale mawazo ambayo wameshayatunga ili waweze kupiga hatua sasa katika maisha. Unaona? Kwa hiyo tunapoendelea kuwachelewesha tunawafanya wao pia kuendelea kudelay na yale mawazo yao kuendelea kupotea bila kutekelezeka.
Sawa sawa. Haika, kwa namna ambavyo umemsikiliza meya na uoga wako wa kukopa kwa sababu unataka kupanua biashara yako, umejifunza nini? Na kama ni kuishauri serikali wakati wa ujio wa utaratibu mpya, ungeshauri nini? Ni huu huu uendelee ambao utakushawishi wewe ukakope, kwa sababu si unaogopa mpaka sasa hivi, sio unaogopa, yani unasema hata nikienda naweza nikazungushwa. Unaweza ukasema nini Haika?
So kwa kusikiliza hapa kwanza nimejua kwamba ni vingi sana nilikuwa sijui, kwa sababu hata meya aliyepita mwenyewe amesema kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa huko kwenye the system lakini hakuwa hajui kuhusu hiyo mikopo. So cha kwanza mimi naona kwamba ni vijana hatuna much information kuhusu hii mikopo. Hata hivyo kiukweli mimi mwenyewe nimeanza kuijua tu this year.
Mdogo wangu alivyoenda kuapply, sijui nini, ndo nimeanza kuijua. Kwa hiyo nilikuwa sijui. So ni enough information tukipata na ikiboreshwa hapo itakuwa ni doable. Alafu kitu kingine ni kwenye naishauri serikali kwamba new system haitosaidia chochote because tulipofeli ni kutokufuata hizi kanuni kama Meya alivyosema hapo, kwamba tukifuata hizi kanuni kama zilivyo, yani tukiweka implementation kwenye kufanya hizi kanuni zilizowekwa, I think itakuwa njia moja ya kufikia malengo kama tulivyo wenzangu pia walivyo suggest.
Naam, kwa hiyo Boniface Jacob, kwa maana kwamba tukirejea pale ambapo alisema waziri mkuu ametupiga chenga, alivyosema tutafute utaratibu mpya, na kati utaratibu tukiutazama tunaona mbona kama utaratibu ni mzuri tu. Unaweza ukatoa ushauri gani?
Ni kuwafunga walioiba. Yaani kuna watu wameiba kwenye hizi fedha ambazo zimepotea, kuna watu wameiba, yani hawana lugha nyingine, ni wizi, kwamba hela imetoka na ilikoenda ionekani imeenda wapi.
Okay.
Ni wizi. Hapo sio pa kutafuta utaratibu, ni wizi. Na maoni yangu mimi, moja ya kitu kufanya hizi hela ziheshimike ni kuzuia utaratibu mkali wa anayekopa na mkopeshaji, yaani mwenye dhamana ya kutoa pesa. Yaani kwa mfano benki, kwa nini wale wafanyakazi, mkurugenzi wa benki akai pale yuko Dar es Salaam, mwenye benki au wanahisa wako Dar es Salaam au wametawanyika, lakini fedha zao ziko Sumbawanga zinakopeshwa, hawasikii zimepotea kule, kapewa mtu ambaye hewa, kwa sababu utaratibu wa benki wamejiwekea, ukipoteza hela hawakuachi, watakusimamisha kazi, watakupeleka mahakamani, watatoa ushahidi na utafungwa. Hiyo imefanya nidhamu benki yoyote ambayo iko Tanzania, katika benki zaidi ya 20 zilizopo. Hata leo mimi nikipewa branch manager au afisa mikopo au benki tela, hata kama nitakuwa mwenye benki hiyo branch iko Dar es Salaam, mwenye benki iko Dar, mimi nikapewa zumuni niko Kigoma, hakuna hata shilingi 10,000 nitapoteza. Kwa nini? Naogopa hizi hela za watu nitafungwa. Wanakuambia hata mabenka, hela za watu hizi kaka, hela za watu. Kwenye hizi hela za halmashauri ambazo tunakopesha watu, nidhamu ya kuona zile hela za watu haipo, kwamba hizi ni hela za umma, hamna uoga huo. Zile hela zinachukuliwa kama ni pombe ya ngomani, kwamba mtu anaenda anajichotea, anakunywa, anaondoka zake. Sawa sawa. Sasa mimi ndio maana nimesema kwa waziri mkuu kutoa tamko ni ishara kwamba tumesikilizwa sisi ambao tunalalamikia. Lakini kusema amesitisha ni hatua nzuri ili upotevu usiendelee. La tatu, sio kusema anakuja na utaratibu mpya. Sisi tunashauri waziri mkuu kwa mamlaka alionayo aagize kusimamishwa kazi kwa wale wote ambao halmashauri zao zimetajwa kwenye ripoti za CAG, wasimamishwe kazi. Lakini vile vile aagize vyombo vya uchunguzi, polisi, TAKUKURU na mamlaka zingine ziendelee na uchunguzi. La tatu, sisi Watanzania ambao tunaona hizi hela kweli za kwetu turidhike kwa kuona kwamba hawa walipoteza hela za watu za umma, wamefikishwa mahakamani, wanadaiwa kurejesha zile pesa au kwa uzembe au kwa wizi jinai, kwa sababu wamepeleka sehemu hela afu hawana cha kutuambia wamepeleka wapi. Sasa hatua hizo zingesaidia sana hii mikopo. Kama hizo hatua uchukui, futa hii mikopo. Kama upeleki mtu jela, ukamati mtu, ushtaki mtu, msimamishi mtu kazi, ufukuzi mtu kazi, futa hii mikopo. Utaratibu mwingine wowote hautotoa hiyo picha na taswira kwamba hizi hela ni za ujanja ujanja, ni wewe tu changamkia fursa, ukizipata ndio imetoka hii. Haitotoa hiyo taswira. Chukua hatua kali madhubuti, ifike hatua kila atakayeziona, yaani ifike hatua kijana ukimwambia kakope, mimi ninavyojijua nitakula nitafungwa. Sawa sawa. Na anayekopeshwa akimwambia bwana tufanye dili, nikopeshe afu nikishaingia kwenye akaunti, kwa sababu kinachofanyika, mimi nimekuwa halmashauri, baadhi ya vikundi sinasema, na mimi taarifa hii natoa, mimi nishai kuitwa na TAKUKURU, mimi nikiwa meya kabisa, nimepinduliwa ofisini, place yangu ya kwanza nikasema moja ya factor iliyosababisha mimi watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo wakaconspire kuandika barua feki nitolewe madarakani, ilikuwa ni mdomo wangu kuhusu hizi hela.
Yeah.
Nilisema kirejea katika ile press, vyombo vya habari vingi, tafuta popote, ukiingia mtandaoni, ingia YouTube utaona nimeelezea mwaka 2020 mwezi wa 5 Kwenye tarehe 24, 25, 26 hivi. Nilifanya press kubwa, nasema moja, watumishi wangu wamenibetray kwa kusema kweli tumeokota barua inaonyesha Chadema wamekufukuza, na wakati Chadema wamesema hawajawahi kunifukuza na hilo jambo walipo, na walikuwa na uwezo kuuliza hata Chadema kwa simu, lakini haraka haraka wakatangaza kwamba meya bwana chama chake kimemfukuza, lile zengwe wao wakalipokea kwa furaha. Moja ya factor ilikuwa ni hizi hela za mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na nilivyotoa zile tuhuma na nikataja na hela zilizopotea zaidi ya bilioni 5 pale Ubungo, TAKUKURU wakaniita mkoa wa Kinondoni, ofisi zao wilaya ya Ubungo, ofisi zao wako pale palipokuwa Wizara ya Maji zamani. Nikaenda na makablasha zaidi ya 200 na vitabu kuonesha ushahidi nukta kwa nukta jinsi watu wanavyokuwa. Na moja nikataja na vikundi vya mfano vilivyokuwa viko tayari kutoa ushirikiano. Kuna vikundi viliambiwa na watumishi, kopeni, mkishaingizwa hela hela yetu tuikute kwenu. Kwa hiyo unamuingizia mtu milioni 20, alafu unaenda wewe kuchukua milioni 5, milioni 15 bado kwenye kikundi. Iko kundi kinarudisha hela?
Hapana.
Wewe ndio umekiambia kwamba hizi hela hizi za ujanja. Kwamba mimi nawapeni hii hela, mimi napata nini? Kama upati ndio utakuwa ndugu yangu wa Kilolo. Unaenda mikono mitupu hawakuamini. Na hivi umenyoa kama polisi wanaona. Wewe unaweza tukamwambia dini akaenda akatubumburua. Lakini vipo vikundi vilitoa ushirikiano kwenye ripoti yangu TAKUKURU kwamba sisi tumeambiwa tukope, alafu jamaa wanafuata hela kwao, na si hivyo.
Okay.
Na hao watumishi baadhi ya hizi kamati za kuduza huduma hizi ya mikopo, baadhi kwenye baadhi ya halmashauri zenyewe zinatengeneza vikundi feki na zinatengeneza na akaunti na wanaingiza hela, baadaye wanaenda kutoa, na wakati wenyewe ndio wanapitisha hiyo mikopo. Sasa wategemea utaenda kuonyesha kundi gani? Ndio maana CAG yeye anaenda pale anasema, mmekopesha vikundi 23, tuende tukavione. Wanafika pale, walituambia kata hii, tunajua kata sasa hiki nilisaini mimi. Mwenyekiti wa mtaa anasema hiki mbona sijawahi kukiona? Sasa si umkamate aliyetoa hela.
Hapo.
Yaani wewe anza na yule aliyetoa hela kwamba kwa nini kwenye kata tumeenda wanasema hakipo, kwenye mtaa hakipo, na kata utaratibu mtaa na kata ndio wanaopeleka kikundi, lakini halmashauri ndio inapeleka kikundi kwenye kata na mtaa. Huo ni utaratibu vice versa. Kwa hiyo bila hatua kali na madhubuti, pesa hizi kuzibadilishia taswira kuonekana ni za umma, watu waziogope, utaratibu mpya hautosaidia. Na nikupe faida.
Naam, malizia faida, tuende break.
Nikupe faida. Wakienda sana watarudisha kwenye taasisi za fedha. Sasa Dar es Salaam tulianza taasisi za fedha, ndio tukaja na utaratibu huu. Hizi kanuni 90% wamekopi mambo ambayo tulikuwa tunafanya sisi Kinondoni. Yaani walienda kurasimisha kuyafanya ni kanuni za nchi. Lakini ni utaratibu ambao mimi nikiwa meya ndio tulikuwa tunatumia Kinondoni kabla hujawa ni wa nchi nzima. Kwa wakaenda wakaurasimisha baadhi ya mambo yetu mengi tulikuwa taratibu zetu tulijiwekea ndio walizichukua. Lakini sisi kabla ya kuanza hizi kanuni hizi, haya mambo tulikuwa tunafanya pale Kinondoni, pesa hizi zilikuwa zinapitia benki ya DCB, Dar es Salaam Community Bank, kabla haijawa Commercial Bank. Maana ile DCB wanahisa wake ni halmashauri za Dar es Salaam, na halmashauri za Dar es Salaam zilikaa zikaunda benki ili watu wake wa Dar es Salaam. Na yenyewe ile benki ya DCB ilianza na wamachinga wale wa soko la Karume. Walianza SACCOS, SACCOS, SACCOS kipindi hiko cha kina Rupia, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wakakubaliana hivi, kwa nini hawa wamachinga tusiwatengenezee benki kipindi cha Rais Mkapa? Kwa halmashauri zikaagizwa kutenga pesa ili wazindue benki. Kwa halmashauri kipindi hiko zilikopo ziko 4, halmashauri jiji la Dar es Salaam, Kinondoni, Temeke na Ilala. Wakaamrishwa kipindi cha Rais Mkapa kila mtu atoe pesa kwenye hizo halmashauri ili ziende kutengeneza benki ambayo itasaidia wamachinga. Umeona? Watu wanakuwa na mawazo mazuri sana Tanzania. Ndio ikaanzishwa Dar es Salaam Community Bank, benki ya kijamii ya watu wa Dar es Salaam. Sawa sawa, na ofisi zake zikawa pale Magomeni. Zumuni kukopesha wamachinga. Sasa halmashauri ndio walikuwa wanahisa wakubwa. Baadaye walikuja kuuza hisa, lakini kwa kuanzia halmashauri za Dar es Salaam hizi ndio zitaja, ndio zilikuwa ndio wanahisa wakubwa kupitia jiji la Dar es Salaam ambao ndio lilianzisha ile benki. Lakini sisi tumeingia halmashauri mwaka 2010, tumekuta pesa zetu na mikopo yote hii mpaka 2015 zinapitia DCB. Yaani mkurugenzi akikusanya 10% anaipeleka DCB. Afu wananchi wote wanaenda kuombea DCB. Kwa utaratibu ule, huu ulikuwa ndio the best kuliko ule wa pesa fedha. Na nitakwambia ni kwa sababu gani.
Naam, muda mchache ujao mtazamaji, tutakuja kumalizia huu mjadala. Endelea kuwa nasi.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji, tukimalizia huu mjadala. Hivi tunavyozungumza, serikali inajipanga kutoa mfumo mpya wa kutoa mikopo kwa vijana, na ninamalizia na vijana. Kwa hiyo nikimalizia na wewe Haika, kwa maana kwamba wewe unaona huu utaratibu uendelee ama usiendelee?
Yes, mi naona tu uendelee, lakini ukaziwe, uwekewe mkazo ili vitu vifuate.
Fedha zile za moto.
Yes, yani kama mheshimiwa hapo alivyosema, yani kuwe kuna heshima ya hizi fedha ikifuatiliwa hizi kanuni.
Aha. Kwa hiyo issue ni kwamba waziri mkuu na serikali wa stick kwenye hizi kanuni.
Kwa sababu tatizo ni kwamba zilikuwa hazifuatwi, ndio maana we are where we are. Kwa hiyo zikifuatwa then zikafail, ndio waseme wakae, waseme watafute system mpya, lakini zifuatwe.
Hata wewe utathubutu kuomba mkopo.
Yes, definitely, yeah.
Unahitaji kama shilingi ngapi vile halmashauri ukikusikia sema kale kadada, hem tukaite hapa.
Kama milioni 60.
Milioni 60 million. Au unataka ufungue mall sasa. Sasa sio kile kiduka chako unachokiona pale.
Kwa kweli.
Nije kwako ndugu yangu hapo ambaye ulipata mkopo, David. Utaratibu upi sasa kwa kifupi kabla tujamkaribisha meya naye afunge kabisa?
Okay, kwa mi
Alafu kwanza nyewe mnadaiwa, mmesharudisha.
tayari
Baki kati ya
Ndio sio rejesho.
mimi tushamaliza.
okay.
Na mimi nimalizie kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwanza kwa kusimamisha utoaji wa mikopo ili kuweza kujiridhisha sasa, kuweza kupitia kama kulikuwa na mapungufu na kuweza kuyafanyia kazi.
Rudisha mic kidogo.
Na baada ya hapo mimi ninashauri kwamba turudi kule kule kwenye kanuni kama alivyosema Meya, lakini pia tuwekewe sheria madhubuti ambazo zitaenda kusimamia watoaji wa mikopo, lakini pia wale ambao watapokea hiyo mikopo kwa ajili ya kujiendeleza sasa kiuchumi, sasa kwenye kundi la vijana.
Okay.
Kwa tuwekee sheria ambayo itaenda kuwasimamia, na hiyo sheria iwekewe msimamo mkali ambao utasaidia kila mmoja ambaye anachukua pesa za halmashauri wanaotoa kwa vijana na vijana ambao wanapokea pesa kwa halmashauri kuweza kuziona zile fedha ni za umma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa chochote ambacho, kwa yeyote ambaye atawajibika kwenye kuchepusha zile fedha zile, aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Kali za kisheria. Lugano kwa kifupi kabisa, kimpisha meya.
Kwa nini sheria nyingi nchini Tanzania hazifuatwi? Tatizo kubwa ni kwamba wananchi wenyewe au vijana wenyewe hatuzifahamu hizi kanuni, wala hatuzifahamu sheria, hatujui haki wala hatujui wajibu wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu cha kwanza tuweke utaratibu wa wananchi kuzifahamu sheria, kanuni na taratibu.
Wananchi wana utayari wa kuzijua hizo kanuni unadhani?
Wapo tayari. Ndio maana leo hii unaona endapo wananchi wakiifahamu haki yao kwamba hapa tunanyimwa haki, wanakuwa wakali sana.
Aha.
Na leo hii mimi nilikuwa nafikiria hotuba nyingi za Mheshimiwa Rais, za Waziri Mkuu tunazisikia, lakini mpaka leo sijasikia kwamba kuna diwani mmoja au kuna mtumishi mmoja wa kutoka halmashauri yupo ndani. Ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba tuna maneno mengi lakini utekelezaji hakuna. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu cha kwanza kabisa tufanye kwa kuwawezesha wananchi kuweza kuzifahamu sheria, kanuni na taratibu. Baada ya hapo sasa ndipo tutakuwa na mfumo mzuri kwamba huyu anastahili haki yake, huyu anastahili wajibu wake. Kwa hiyo tukiendelea kuwa na maneno mengi pasipokuwa na utekelezaji, yatakuwa ni madudu yale yale. Hizi hela zitaendelea kuchotwa siku hadi siku na hatutokuwa na kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia.
Sawa, Meya Boniface Jacob wa zamani pale Ubungo na Kinondoni. Kwa kumalizia, kumbe tubaki pale pale, kwa sababu ni kama ulikuwa unajiuliza kwa nini Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema tunaangalia utaratibu mpya. Je, utaratibu mpya ni kuvunja hizi kanuni ama ni kuweka watu ndani ama ni kuweka tu njia moja, vijana pangeni foleni hapo tuwape miji hela lakini mrudishe, ama la?
Kama wanaboresha kanuni ni jambo jema. Kama kuna jua kila siku maisha yanabadilika na mbinu vile vile zinabadilika. Kama wanaboresha kanuni kwa kujazia nyama baadhi ya mambo ambayo hayamo kwenye kanuni ni jambo jema, siwakatazi. Lakini vile vile kama wanaweka udhibiti mkali, yani nimeona kanuni mbele humo unaweza ukapoteza hela nyingi, kuna faini hadi 200,000 mtu alipoteza hela. Yani mtumishi aliyefanya ubadhirifu wa kupoteza hizi hela anaweza kupata adhabu ya shilingi 200,000, 400,000, adhabu kubwa ni 1,000,000 au kifungo cha miezi 6. Kama pia wataweka hizo adhabu zikawa kali za kutisha ili mtu kuogopa kuchezea hizi hela, na lenyewe nalo litakuwa ni jambo jema. Lakini Kama watazipeleka hizi pesa za vijana, wanawake, vijana na walemavu kwenye taasisi za fedha, mabenki, mimi nikiwa meya tumetoka huko, tuliachana na huo utaratibu. Una mapungufu makubwa kuliko utaratibu wa kanuni. Na utaratibu wa kupeleka hizi fedha kwenye taasisi za fedha utafanya gharama ziwe kubwa kwa hao wanaoenda kukopa. Hasara nyingine, benki wataweka urasimu mkali. Hizi hela hazina collateral, hamna benki itakopesha mtu bila dhamana. Hizi utaratibu wetu wa kanuni nzuri zimewekwa, zinaweza zikamkopesha mtu hela bila dhamana. Hakuna benki itakopesha wewe na maneno matupu, hata kama ni hela ya serikali, sababu ile benki itakuwa na mkataba na serikali, zikipotea tunadai benki. Kwa benki haitotaka sijui ile mama kukuchekea chekea. Itachoweka ni sawa na utaratibu mwingine wa kibenki kwamba lete nyumba ya baba yako au lete nyumba yako ndio tukupe pesa. Lakini si hivyo, benki wataingia mkataba na serikali kama sisi Kinondoni tulivyokuwa vile. Walikuwa kila ukipeleka bilioni 1 wanatukata milioni 200, wanaita facilitation fees kwa ajili ya usimamizi wa hii mikopo. Kule benki hamna watu ambao hawana kazi wa kusimamia hela zenu. Wale wameajiri na wataongeza watu wengine kuwaajiri, na hela zenu hizi benki watahitaji wazisimamie, na utaratibu wote wa kibenki wa BOT utafuatwa. Kwa hiyo watahitaji halmashauri hiyo inapeleka hela ya ziada. Kama unakopesha bilioni 1, maana yake upeleke bilioni 1.2. Na kama ukipeleka bilioni 1 inakatwa, unajua umepeleka bilioni 800. Huo mzigo wote unaenda kwa yule anaenda kukopeshwa. Kwa utaratibu huu sisi tuliukataa. Moja, masharti magumu ya vijana kwenda kukopa tuliyaona yamejitokeza. Lakini pili, benki hazitoi pesa kirahisi. Kuna kipindi benki inakuomba kana bilioni 4, ukimwambia anakuambia hakuna mwenye sifa. Nyinyi mnapeleka hela tu benki, mwezi huu mmepeleka 10% makusanyo, mwezi ujao makusanyo 10%. Benki inakwambia mpaka sasa tuna bilioni 4, mpaka sasa tuna bilioni 5. Mbona hamtoi hizo hela? Hakuna mwenye sifa. Sifa tumeweka ni hizi, tunataka mtu akija ndo tumpe. Sisi hatufuati matamko ya kisiasa. Hatusikilizi wanasiasa. Ndio wanachokijibu benki. Kwa hela zitarudi kama benki nyingi, na benki faida wanaipata. Kila wanapopeleka wanakukata 20% ndio na hela yako iko kwenye akaunti yako. Tukaona mbona huu tunanyonywa, unapeleka bilioni 5 unachukua milioni karibuni 400, Unapeleka bilioni 10 unachukua bilioni 1. Tukasema hapana, turudishe huko kwetu hela tusimamie wenyewe. Kule benki tufungue akaunti tu, tujiridhishe kama benki inavyofanya, alafu siku ya mwisho ndio hizi kanuni zikatengenezwa. Kama tunarudisha kwenye taasisi za fedha, tunaenda kukumbana na iko kitu. Kukatwa facilitation fee ya usimamizi wa mikopo, supervision, lakini vile vile utaratibu wa ukopaji hautakuwa kwa mujibu wa hizi kanuni. Tutaanza kusikiliza benki inataka nini, ikiwemo swala la collateral na mkopaji. Lakini tatu, udhibiti hautakuwa hivi. Patakuwa na uwezekano kule benki mtu kukopeshwa. Wa Ilala atakopa Kinondoni, Kinondoni atakopa Ilala, tofauti na udhibiti huu kwamba kwenye mtaa husika lazima mtu huyo atoke ndani ya eneo hilo. Benki wanaweza kutoka vigezo, we mtu wa Temeke, mimi nikatoka Bunju nikaenda kuchukua mkopo Temeke sababu nina vigezo huko Temeke kuliko wewe wa Temeke kwa sababu una vigezo. Kwa hiyo mimi nafikiri njia nzuri moja, wito wangu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja nimesema ametusikiliza kutoa tamko, jambo zuri, lakini la pili amechukua hatua kwa kuisimamisha, lakini hatua ya tatu ya uwajibikaji, kuwajibisha watu wote waliocheza na fedha hizi.
Sasa
CAG anasema kwa miaka 5 zimepotea bilioni 180. Na ukitaka kujua wezi wanatuangalia tunachokichukua na Watanzania tunajua nini na tunachukua hatua gani. Mwaka jana mwezi wa 3 CAG Machi 17 mwaka jana, wakati CAG anasoma ripoti ya TAMISEMI, fedha za vijana zilizopotea zilikuwa ni bilioni 47, mwaka huu ni bilioni 88. Kwa hiyo tafsiri yake, kama uwajibikaji na hatua kali madhubuti dhidi ya ulinzi wa hizi fedha zilizochukuliwa, tutarajie wizi mwakani utakuwa ni bilioni 200 zilizopotea.
Boniface, nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana. Jirani yako Lugano Kalinga ambaye umesema yuko amenyoa kama afande, kumbe wananyoa hivi na mimi nitaanza. Sasa na Haika Limo na David Sospita, shukrani sana. Huo ndio ushauri uliotolewa hapa na wageni ndani ya studio. Taratibu uendelee, lakini usimamizi uwe mkali. Mimi ni Samson Charles, tunakutana tena wakati mwingine.